Na ukuu wa Mungu. Ninajua umewahi kuona mkono wa Mungu. Jibu unalo. Nilisema tunaweza tukauona ukuu wa Mungu kwa kujiangalia tulivyo. Amen. Tunajiangalia jinsi tulivyo. Pili, tunauona ukuu wa Mungu kuonekana kwetu kwa yale anayoyatenda na yale anayoendelea kutenda. Kwa mfano, taifa la Tanzania, Mungu ametupa mvua kwa kipindi kirefu. Watu wamelima, watu wanatarajia kuvuna kwa sababu ya ukuu wa nani? Wa Mungu, kwa sababu amesema majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Kwa jinsi tulivyo na yale anayoyatenda na yale anayoendelea kutenda. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili upate kuwakweza kwa wakati wake, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yetu yote. Kwa Mungu anatakiwa kufanya mambo yote na kujishughulisha na mambo yetu yote, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili. Kwa nini Mungu anajishughulisha na mambo yetu? Kwa nini Mungu anataka tunyenyekee chini ya mkono wake? Kwa sababu yeye ni roho. Sema Mungu ni roho. Mkono wake unaweza kutenda kazi mahali popote kwa wakati wowote na kutenda mambo makubwa katika matokeo makubwa kiroho na kimwili pia. Na tunayaona matendo yake kwenye maisha yetu, jinsi tulivyozaliwa, tulivyokuwa. Wengine wamepita kwenye magumu. Niliona hapo Baraka analia kwa sababu alilala siku 3 hajala na akili ikaja. Kumbe unapopita katika magumu akili inakuja. Na ndio maana hata watoto wako walee katika shida shida kidogo, wafundishe kazi, waonyeshe jinsi ambavyo kuna ugumu pia na unaweza ukachomoka kwenye ugumu huo na bado Mungu akajitukuza. Natamani kuona Mungu akijitukuza kwenye maisha yako, pamoja na hayo magumu unayoyapitia leo, iko siku utamuona Mungu akijitokeza. Kama Mungu ni roho, mkono wake unatenda kazi katika roho na matokeo yake ya kutenda huko tunayaona katika mwili. Tunayaona katika mwili, katika uponyaji. Niliwahi kushuhudia hapa, nilikuwa na miaka 32. Nikawa nimekauka mifupa kabisa kabisa. Mifupa inalia, magoti hayafanyi kazi, yamekauka. Na nilikuwa nakunywa sana maji ya wakati ule ya Uhai. Wakati wameanzia viwanda, nilikuwa nanunua madumu yale makubwa na kunywa, kwa sababu Dar es Salaam inahitaji maji. Kumbe yale maji yalikuwa na madawa mengi ya kuchuja. Kwa hiyo yakaharibu mfumo wa mwili wa mifupa. Sikunywa dawa kwa sababu unapokunywa dawa unaongeza matatizo. Nilianza kufikiria kwa nini nimepata matatizo ya mwili. Mifupa imekauka, mafuta yameisha, mifupa inasagana. Nikakaa chini nikafikiria, nikaacha kunywa yale maji. Mpaka leo sijawahi kunywa maji ya Uhai, kwa sababu walikuwa wanachuja maji ya visima kwa yale madawa ya kuondoa taka. Mkono wa Mungu unaweza ukatenda mambo makubwa sehemu yoyote kwa kugusa maisha ya mtu. Na leo mkono wa Mungu utagusa maisha yako. Pengine umekuja leo au ulikuwa haupo, umekuja leo, ndio siku yako ya kuguswa na mkono wa Mungu. Haya ya, mkono wa Mungu utakugusa. Sema mkono wa Mungu utanigusa. Ukikugusa utauona ukuu wa Mungu. Ukikugusa utauona uwezo wa Mungu. Ukikugusa hata fikra zako zitabadilika juu ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mkono wa Mungu unaweza ukapenya mahali popote, haukimbiwi na uwezi kukwepa, utakugusa, utapenya mahali popote, utapenya kwenye tumbo lako, utapenya kwenye damu yako, utapenya mpaka kwenye via vyote, utapenya. Kuna watu hapa walikuwa hawana watoto miaka, ilikuwaje? Walikuwa hawajauona mkono wa Mungu. Leo ukiuona mkono wa Mungu utamtukuza tu, na huwezi kuwa na zurura zurura, unahangaika, unasema sema maneno ya ovyo. Utatulia na utakutuliza mkono wa Mungu, utakutuliza tu. Ukija hapa tulia, kwa sababu mkono wa Mungu utapenya, utakugusa mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ambapo mkono wa Mungu unagusa, panapokea badiliko. Tungependa kuona watu wanabadilika tabia, mwenendo wao, maisha yao, kutoka kwenye hali za chini wanawekwa kwenye viwango vingine, fikra zao, mitazamo yao, mielekeo walionayo katika maisha. Mkono wa Mungu ukigusa, kuna badiliko, na naliona badiliko kubwa. Sema naliona badiliko kubwa. Utawanda na kustawi, magonjwa yataondoka, hali duni itaondoka, udhaifu katika mwili utaondoka, maana mkono wa Mungu unataka kugusa na utapenya, na hauzuiwi na viambaza, hauzuiwi na ngome, hauzuiwi na chochote, utapenya. Penya. Sikiliza mwana wa Mungu, kitu kikubwa ni kunyenyekea, kama alivyoandika Mtume Petro, basi nyenyekeni chini ya mkono wa nani? Wa Mungu ulio hodari, ili ukukweze kwa wakati wake. Mkono wa Mungu unainua, ndio maana ya kukweza, kuinua, kutukuza, kutoa chini, kukuweka kwenye viwango vya juu. Mkono wa Mungu unaweza ukatoa mtu aliye maiti kitandani kwenye godoro lake, aliyepooza, ukamuinua, ukamkweza, akapewa miguu mepesi kama gurudumu. Leo mkono wa Mungu utagusa hata maiti zilizoko pale pale mochwari. Kuna maiti zinazotembea zitaguswa na zenyewe. Kuna marehemu watarajiwa wataguswa. Mungu atawainua, atawafukuza, atafufua kwa jina la Yesu. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili ukukweze kwa wakati wake, upokee kutoka kwake. Maana unapokuinua unapokea kutoka kwake. To receive. Sema kupokea. Sema mkono wa Mungu ukinigusa nitapokea. Sema mkono wa Mungu ukinigusa nitapokea. Kuna vitu hujapokea kwenye maisha yako, leo naenda kupokea baada ya mkono wa Mungu kukugusa. Sema basi nitanyenyekea. Kuna vitu vilivyoko kwenye mkono wa Mungu. Tusome Zaburi 89. Zaburi 89 mstari wa 13. Daudi anasema, mkono wako ni mkono wenye waweza, sio uwezo, uweza. Mkono wako una nguvu, mambo mawili, uweza na nguvu. Mkono wako wa kuume unatuokoa. Mkono wa kuume umekuokoa. Sisi wote hapa tumeokolewa kwa mkono wake. Kama si mkono wake kututoa huko tulikokuwa tumepotelea. Basi mkono wa Mungu ukuguse. Uweza uliomo katika mkono wa Mungu wa kuume. Pili, uweza na nguvu uliopo katika mkono wake wa kuume utauona leo. Ulikuwa umekadiriwa kufa, hautakufa. Na Mungu anaahirisha kifo, na Mungu anaahirisha mateso, na Mungu anaahirisha udhaifu ulioko ndani yako. Mkono wa Mungu umetukuka juu sana. Sema mkono wa Mungu umetukuka juu sana. Umeinuliwa juu sana. Umenyooshwa juu sana. Na unatenda mambo makubwa sana. Na ndio maana umetukuka.
Mwenye nguvu na uweza bado sijaona mtu wa kuzuia nguvu na uwezo wa Mungu. Sijawahi kuona wala kusikia. Na yeyote atakayejitukuza bila nguvu na uwezo wa Mungu hawezi kuishi hata sekunde. Nataka udake hii. Nguvu zote za Mungu siku zote zinaendelea na zitaendelea kuwepo. Na ndio maana leo umekuja na wewe unayenisikiliza, ni nguvu na uwezo wa Mungu ulioko katika mkono wake. Haleluya. Kama sio mkono wa Mungu, Israeli wasingeweza kuvuka bahari ya Shamu. Tunapewa historia ya yale aliyoyafanya kuikausha bahari ya Shamu. Tunamwona Musa akipiga maji kwa fimbo, kwa mkono wake. Si fimbo wala si mkono wa Musa, ni mkono wa Mungu uliokausha maji. Na leo ni mkono wa Mungu utakaokugusa. Wana wa Israeli wasingevuka. Sema wana wa Israeli wasingevuka kama si mkono wa Mungu. Na mimi nisingeokoka kama si mkono wa Mungu. Na mimi nisingepona kama si mkono wa Mungu. Na hatari aliyoniepusha kama si mkono wa Mungu. Twende Zaburi 77 mstari wa 11. 17 mstari wa 11, 13, 15 na mstari wa 16. 77. Nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam, na kuyakumbuka maajabu yako ya kale. Mstari wa 13. Ee Mungu, njia yako i katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Angalia, kuna neno Mungu lina herufi ndogo. Huyo Mungu wa herufi ndogo ni Mungu wa dunia hii, Shetani, aliyetaka kupingana na Mungu na kujilinganisha na Mungu akashushwa. Narudia, Ee Mungu, njia yako i katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Wewe ndiwe Mungu ufanyaye maajabu. Nataka Mungu afanye maajabu kwa sababu ana mkono wa ajabu. Uliudhihirisha uweza wako kati ya mataifa, kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu. Ee Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka. Maji yalipomuona Mungu na yakaona ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu, yakaogopa, yakatawanyika, ili jeshi lake lipite. Na leo Bwana atatawanyisha kila kizuizi kilichoko mbele yako kwa mkono wake. Utapita mahali pasipopitika, utapenya mahali pasipopenyeka, utafanya vile ambavyo hujawahi kufanya kwenye maisha yako kwa mkono wa nani? Ule mstari wa 15 anasema hivi, kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu, wakapita katikati ya maji. Maji yalipomuona Mungu yakatawanyika, yakaogopa. Vitu vikuogope kwa sababu na Mungu mwenye uweza na nguvu. Mapepo ya kuogope, magonjwa ya kuogope, wanadamu wasiokupenda na wasiokutakia mema wakuogope, washangae uwezo ulio nao, akili ulizo nazo, maarifa ulio nayo, ufahamu ulio nao, kwa sababu una Mungu mwenye uweza na maarifa yasiyolinganishwa.
Soma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 19. Utaona Musa anapewa wajibu wa kufanya kazi pamoja na Mungu kwa ajili ya kulikomboa taifa la Israeli. Sikiliza Musa anavyosema, Kutoka 3:13, 19. Mkono wa Mungu unashangaza sana. Sema mkono wa Mungu unashangaza sana. Sikiliza, hapa ni argument ya Musa na Mungu. Haya ni majibizano ya Mungu. Anamwambia nenda kwa Farao. Sikiliza, tuanze mstari wa 16. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimejitwalia, nimewajilieni, tena nimeona yanayoendelea mnayotendewa huko Misri, yaani kunyanyaswa, mateso na kadhalika. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Muhiti na Muamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Anamwambia Musa, mstari wa 18, nao ni 18, 19, nao watakusikia sauti yako, nao watakusikia sauti yako. Mungu anamwambia Musa, nao watakusikia sauti yako, hao wazee wa Israeli unaowaambia wajikusanye ili waende. Nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo siku 3 jangwani ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Mstari wa 19. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Mkono wa nguvu ndio uliwatoa Israeli katika nchi ya Misri. Si kwa sababu Musa alitenda miujiza, ni kwa sababu ya mkono wenye nguvu. Na leo tunataka kuona mkono wenye nguvu katikati ya maadui zetu wanaotutesa, katikati ya magumu tunayoyaishi, katikati ya mateso tunayoyapitia, katikati ya majaribu tunayoyapitia, kwa mkono wenye nguvu anatuchomoa. Sema leo nitachomolewa huko kwa mkono wenye nguvu. Leo Bwana atakuchomoa mahali popote ulipo, hata kama umejificha wapi, atakuchomoa. Hata kama hutaki kuabudu, atakuchomoa. Anasema twende siku 3 jangwani tukamtumikie. Atakutoa na ataendelea kuwatoa. Kwa hiyo mkono wa Mungu umenyooshwa juu sana, umeinuliwa jemedari Yesu, Bwana wa mabwana. Yesu ambaye ndiye aliyepewa mamlaka hapa, nitakuonyesha baadaye. Ameinuliwa juu sana na mkono wake umeinuliwa juu sana. Utaniambia sasa, kama uko juu sana unafikaje duniani? Nimekwambia ni roho inayofika mahali popote. Umejificha kuzimu inafika, baharini kwenye vilindi vya kuzimu inafika, kwenye nyumba inapenya. Kwani Divine Radio si inapenya mpaka nyumbani kwenu? Umefunga milango na makomeo na madirisha umeweka na pazia, Divine Radio inaingia inakwambia inuka, pokea uzima. Unasema amina, unapokea. Ni roho, sauti unayosikia ni roho. Yesu anawaambia maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Maneno ninayokuambia ni roho tena ni uzima, itakayosababisha uzima kwenye maisha yako, itakayosababisha Tuliomba mikono ya utumwa, mikono dhaifu ituachie na iachilie maisha yetu, iachilie vitu ilivyovishikilia, ili tupewe mkono wenye nguvu, ili uweze kututawala na kutuongoza. Haleluya. Mkono huu wenye nguvu ndio uliowatoa Israeli kule Misri, na mkono huu wenye nguvu utakutoa mahali unakoonewa, utakutoa mahali unakoteseka, utakutoa mahali ambapo umeishiwa, maisha duni, chakula hafifu, makazi hafifu, maisha hafifu, maisha duni, fukara. Kuna watu wengine wanasema mama, sisi hatupi hela, anakula mwenyewe. Hujauona ukuu wa Mungu wewe. Sio lazima mama akupe. Kwani Mungu amekufa? Si yupo? Kama Mungu wangu ni Mungu wako, basi atakupa. Kila mtu atamgawia kulingana na nafasi aliyonayo, sehemu aliyopo. Fimbo ya Musa iliponyooshwa juu ya bahari, wakati wa kwenda na wakati wa kurudisha maji, ulikuwa ni mkono wa Mungu. Ulikuwa mkono chini ya mkono wa Mungu yuko Kristo, na kuna mamlaka aliyopewa Kristo. Na ndio maana nimekwambia, nitakwambia tu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, amesema nimepewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Akatupa sisi mamlaka akasema, enendeni duniani mkahubiri habari njema na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Mamlaka tukapewa. Yeye amepewa akatupa na sisi. Twende kitabu cha Injili ya Yohana sura 13 mstari wa 3. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 3. 13 mstari wa 3. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mkononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa nani? Hali akijua amepewa vyote na Baba yake, na akijua kwamba anaenda kwa Baba yake, kapewa vyote, kapewa wanadamu wote wawe wake, wamwamini yeye, wamkiri yeye, ili awape wokovu na awape mamlaka. Haleluya. Kwa tunaona Yesu Kristo alipewa vyote vilivyo mkononi mwake Mungu ampe Yesu, atupe sisi. Vilivyo mkononi mwa Mungu akampa mwanaye. Na ndio maana sisi wazazi tunawapa vitu vyetu watoto wetu. Vya kwangu mimi ni vya watoto wangu niliowazaa wa kimwili. Na mimi hapa nimewapa urithi hapa. Simewapa urithi. Unajua ukipata eneo kama hili la kuabudia ambapo Mungu anatukuzwa na vizazi vyako, si urithi tayari. Unataka upewe nini? Nyumba. Nilikuwa naona mnaimba, nataka gari, nataka nyumba, ujinga, nataka gari, nataka nyumba. Unaigiza wewe, gari itakuja kwa kuimba tu hapa, nataka nyumba, nataka mke. Mke anatoka kwenye kuimba. Unakuwa zezeta, utakaa na mke wewe? Wewe zezeta, utakaaje na mke? Huna uwezo wa kiume, sio lijali, utakaaje na mwanaume? Na mwanamke atakaa na mwanaume ambaye ni zezeta? Ni kweli sio kweli? Mama anataka matokeo, anataka security, ulinzi. Akitaka pesa anapewa, maisha anapewa. Huyu sio handsome, handsome analiwa wewe. Kwa vyote viko mkononi mwa Kristo, anavimiliki, anatumiliki. Ukisoma sala ya Yesu wakati anataka kukabidhi kazi, asema Watoto wako. Baba, vyote ulivyonipa mimi nimewapa na wao. Sisi tumepewa vyote na Yesu. Hauna kitu. Kama una kitu leo utauona mkono wa Mungu utakugusa upate kitu. Upate kitu. Alivyopewa akamiliki, na wewe utamiliki vile vile. Utapewa mkono wa kumiliki, utapewa mkono wa kutawala. Kuna watu wana mikono mibovu ya kutupa, kuharibu, kupoteza, kufisha. Hiyo mikono haipaswi kuwa kwako. Turudi kitabu cha Injili sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa 35. Sikiliza. Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi. Baba ampenda nani? Amempa vyote mkononi. Kwa kama Yesu amepewa vyote mkononi mwake, wewe unasema nimeokolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Haya, umekuwa mtoto wake, lakini hata chakula huna, pakulala huna, unafanya biashara barabarani, gari likija litakugonga, watasema ametolewa kafara. Hujakombolewa bado na hauko mkononi mwake. Yesu anasema wote walioko mkononi mwako hakuna anayeweza kuwapokonya. Kuna watu wanavyo hata wanauliza tufanye nini hapa. Kuna mtu ana hela anasema nifanyie nini hela, anaruka na ndege, gari inamfuata yeye, anaenda na ndege, gari inamfuata Dar es Salaam ije atembelee, anapanda ndege, dereva anakuja na gari peke yake. Ukifika hapo, Yesu anasema mtapewa vyote pamoja na udhia, dada, kaka, mama na baba, vyote pamoja na nini? Lakini mkono wa Mungu ukipungua kwako utajuta. Utatafuta bunduki ujipige risasi, maana pesa zipo, huna cha kufanyia, maisha yamekuzidi, unasema sasa si bora tu nife. Maana wanaojiua unafikiri wanakuwa hawana mali, wana mali zimewakifu. Najua pesa huwa zinanuka, zinanuka pesa. Tulikuwa na pesa zamani na rafiki yangu sasa hivi marehemu, tulikuwa tunazilalia, yaani unaweka kwenye mto unalalia, unatoka unaenda sio, unaweka kwenye soksi, unaenda pale kaunta unanunua unachotaka, choma mishikaki, wagawie. Jinga ubatili, hamna kitu. Mkono wa Mungu ndio una maana, una thamani. Kuna watu hapa wanatapeli, wanadanganya wapate hela, havikusaidii. Wewe uone mkono wa Mungu kuguse, uone una afya, una amani, una furaha, unakula kidogo unashiba. Kuna wengine anakuambia anafakamia wali, ukija manini anafakamia, hajashiba bado, leta makuku. Inawachekaga sana. Maziwa anakunywa uji mpaka anakomba, Bwana nipigie simu, baba umenitupa, na mambo ulivyokula vinatosha kupitia mgongo wako. Imeisha. Ulivyokula vinabaki. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walitukuze jina lako. Mathayo 28:18. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kupewa, given and receive. Maana yake unaweza ukapewa usipokee. Kuna watu wamepewa hapa hawajawahi kupokea na bado wanadai ili wapewe, kwa sababu hawajaguswa wakawa na badiliko la kuona walivyopewa. Walivyopewa. Ukiona ulivyopewa utavipokea. Na Yesu akapewa, akapokea, kwa sababu aliona. Kuna watu hawaoni, leo wana macho. Sikiliza, mamlaka hii aliyopewa Yesu akaiweka kwa watumishi wake, akisema, mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa. Sema, tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mamlaka hiyo imewekwa kwenye mikono ya watumishi wa Mungu, na ndio maana tukiwaombea mnapata mimba, mnazaa, mnajenga familia mpya, mnapata mabadiliko, mnafanikiwa kimaisha. Mlikuwa mna makazi, mnapata makazi kwa sababu ya mikono yenye mamlaka aliyopewa watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona baada ya Yesu kupewa mamlaka yote duniani na mbinguni, akatupa na sisi, akatupa na sisi. Anasema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Je, mnapata afya mpati? Mnapata mpati? Leo kuna mgonjwa humu, labda gani mgeni wa leo kaja leo, na wewe uliyekuja leo utapokea. Tutakuwekea mikono, utapokea. By fire, by force, by power, by power, by force, by fire. Leo, sema leo, nataka mkono wa Mungu ukuguse uone mabadiliko. Baada ya kupewa mamlaka atupa sisi, tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tatu, katika mkono wa Mungu kuna maongozi au kuna uongozi. Nini maana yake? Sisi ni kondoo za malisho yake. Sema mimi ni kondoo wa malisho yake. Soma Zaburi 95 mstari wa 7, anasema kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi ni kondoo za malisho. Au kama wewe sio kondoo wa malisho yake, za malisho au za mkono wake. Injili ya Luka 11 mstari wa 20. Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 20. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Anawajibu Wayahudi na Mafarisayo na wakuu wa dini waliokuwa na mshangaa. Anasema huyu anatoa pepo kwa mkono wa Beelzebuli. Anasema kama mimi ninatoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi mjue kwamba ufalme wa Mungu umekwisha wajilia.
Yako tuna usalama. Mimi niliuona mkono wa Mungu wakati nilipopata ajali, wapendwa, mwaka 84. Gari ilifeli gia, ilifeli breki, na mji wa Bukoba huko bondeni kuna kona inaitwa Nyangoye. Nyangoye maana yake iko hivi, na kule chini tunapokatia kona kuna bonde, alafu kuna bwawa la maji kubwa. Dereva akaniongoza akakata, unajua wanasema roundabout, kuna mviringo hapo. Gari sijui ipindaje kona, tukashtukia tunashuka mjini. Watu wakaanza kumwambia, unapoelekea mjini na gari iliyokwisha kufa utaua watu wengi. Yule anayemwambia alikuwa Mwarabu, tunamuita Kanyara Mshekwa. Alikuwa na ndevu ndefu na duka kubwa ile tulikuwa tunakula mikate kwake. Yeye amekaa kiti cha kwanza pale. Ndiye alikuwa Mwislamu. Mti ule akaenda akauvaa, ulikuwa mrefu sana. Wanapita naona kile kisiki, nakumbuka. Nasema huu ndio mti uliomaliza watu. Lakini hakuwa mti, alikuwa ibilisi. Na mimi nilikuwa miongoni mwao. Nilikuwa mbele, nilipona. Nilifanyaje? Ndio maana nasema Mungu ana ukuu na uweza wake na nguvu zake zinashangaza. Mungu kumbe anatuwekaga akiba ili tuje tutoe kile ambacho Mungu alifanya. Tuwaambie wale ambao walikuwa hawajui kwamba kuna siku moja Mungu aliniokoa kwenye hatari. Ndio ukuu na uwezo wa Mungu. Kama mimi ningekaa huko Dar es Salaam ninakula nyama choma, ningekuwa nimeshachomwa. Ndio maana nilikimbia nikatoka Sodoma. Ninaendaga Dar es Salaam. Kule watu hawataki kutoka. Kuna maisha, muulize huyu mwenzangu hapa amejenga. Watu wamejenga nyumba za kifahari. Hawataki kutoka. Maana wanaona maisha yani walishamaliza. Lakini kuna siku Mungu akikutafuta, kidole ninachokuonyesha. Tunakuwa salama tukiwa chini ya mkono wa Bwana. Turudi kitabu cha Yohana sura ya 10, Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 28. Nataka tupitie haya ili usitoke sema mbona si anatungaga mahubiri. Ni Biblia kabisa inaeleza juu ya mkono wa nani? Mstari wa 28. Haleluya. Umeshapata? Nami nawapa uzima wa milele. Nani huyo Yesu? Anasema tuanzie juu, maana hapa tunaweza tukapotea. Tuanzie juu. Mstari wa 22. Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleimani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, tuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Nishawaambia, lakini hamsadiki. Kwa nini hawasadiki hao watu? Kwa nini? Kazi hizi ninazofanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Haya, nimefufua wafu, hamtaki kuamini. Nimeponya vilema, viwete, hamtaki kuamini. Nimelisha watu 5,000, hamtaki kuamini. Nimetembea juu ya maji, hamtaki kuamini. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hamo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami wanajua na wajua, nao wanifuata. Mstari wa 28. Nami nawapa uzima wa milele, Mkono wa